Jioni ya leo. Karibu kwenye jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ndugu yangu, kama ambavyo tulitangulia kuzungumza, taarifa imetoka, ndoa zaidi ya 300 zavunjika ndani ya mwezi mmoja katika jiji la Dar es Salaam, na moja kati ya sababu hizo zinaelezwa ni watu kuomba unyumba kinyume na maumbile.
Ndio.
Hivi hao watu wasikiliza kweli hata viongozi wetu wa dini, Roman?
Hiyo unayosema wewe ni kwa mujibu wa taarifa aliyotoa afisa ustawi wa jamii.
Ndio.
Yes, na ukitazama ripoti ambayo imetolewa na kamati ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii inaonyesha kabisa kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna ndoa zaidi ya 300 ndani ya mwezi mmoja zinavunjika. Sio jambo zuri na sio jambo zuri kama watu mlikubaliana kuishi pamoja kwa kufunga pingu ya maisha, lakini mnashindwa kudumu katika ile ndoa, kuna shida eh? Na kama unakumbuka hivi karibuni pia tuliona ripoti ya waziri wetu kupitia ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera na uratibu, Simbachawene, kwamba kulikuwa kuna ndoa, yes, George Simbachawene, kwa kuna ndoa 350 zimevunjika mkoa wa Temeke ndani ya miezi 9.
Kabisa. Ndio. George Simbachawene.
Kwa hiyo utaona shida ni nini, utaweza kujiuliza ugumu wa maisha, ni utayari, vijana wako tayari kweli kuingia kwenye ndoa au wamejuana tu juu kwa juu, wamechukuana wameweka ndani, mwisho siku wanashindwa kuelewana. Lakini watu wako tayari kubeba yale majukumu ya kindoa au watu wanataka harusi kubwa?
Katika taarifa hii ambayo imetoka, kuna ishu kubwa mbili.
Ndio.
Kuna ishu ya ndoa hizi nyingi kuvunjika ndani ya mwezi mmoja, ndani ya kipindi kifupi, lakini kuna ishu ya kuomba unyumba kinyume na maumbile.
Kinyume na maadili. Ndio.
Hiki ndicho ambacho kimenisikitisha zaidi. Ndio maana nasema hao watu wanasikiliza hata viongozi wa dini wanamuogopa Mungu, wanasoma vitabu vitakatifu.
Wanamwogopa Mungu? Ni watu hao ujue Oscar ambao tunakaa nao kwenye jamii yetu ya kila siku. Na hii inaonyesha kwamba kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Yaani kuna mmomonyoko mkubwa sana. Kuna haja kubwa sana ya wizara, kwa maana wizara ya jamii, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kukaa pamoja na hawa wadau kuangalia namna gani tunaweza tukasaidia jamii yetu.
Ndio.
Najua kuna mambo mengi sana yanafanyika. Kwa mfano ile Smaujata, ile kampeni ya Shujaa na nini, kupinga mambo ya ukatili, kwa sababu hii unayosema wewe inaingia kwenye ukatili, unajua eh?
Ndio.
Kwa sababu ni kinyume na taratibu za kawaida ambazo tumejizoesha.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna haja ya kupiga kelele nyingi sana kwenye hilo.
Jioni ya leo.
Alright, time ya kupita kwenye viwanja vya kimichezo eh.
Ndio, ndio.
Leo bwana kubwa nimeona ni taarifa ya bwana Zoran.
Ndio, ndio.
Ikanichanganya kidogo kwa sababu nilikuwa namsikiliza msemaji, msemaji alikuwa anasema kama wameamua kusitisha mkataba eh.
Kabisa.
Lakini naona vyombo vingi vya habari vinasema Zoran amefukuzwa. Hii imekaje?
Nadhani kuna taarifa ambayo haisemwi vizuri, na naona viongozi wa Simba wanasakama, wanasemwa. Nadhani ni kuwaonea bure, kwa sababu ukisoma vizuri taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba inazungumza klabu ya Simba imefikia makubaliano na kocha Zoran kusitisha mkataba.
Ndio.
Who knows, possibly kocha Zoran ndio kaomba kuondoka ndani ya Simba. So ukija na kuwashutumu moja kwa moja viongozi wa Simba ni kama umewakosea, lakini pia lazima watu wakumbuke mpira ni biashara.
Ndio.
Zoran anatajwa anaweza akasajiliwa au akathibitishwa na moja ya club, kati ya klabu kubwa ambazo ziko kaskazini mwa Afrika. Kwa sababu ni biashara, possibly hawa watu wamebisha hodi. Huyu mtu ana mkataba na Simba wa mwaka mmoja, wakakaa na Simba wakamalizana. Zoran aondoke na Simba ibakie iweze kuhaya kocha mwingine. Kwa hiyo si kweli kwamba Zoran amefukuzwa ndani ya Simba, isipokuwa wamefikia makubaliano ya pamoja kuachana. Simba anabaki na timu yake na Zoran anaondoka na ujuzi wake.
Unafikiri ni maamuzi sahihi? Na kama pengine Zoran angebaki angeweza kuwapeleka nchi ya ahadi Simba?
Angeweza kuwapeleka kwa sababu tulizungumza wakati anasajiliwa, ni moja kati ya makocha wenye profile kubwa, na Simba anataka kusogea kufika walau hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu ni kocha mwenye quality, lakini pia mwenye experience ya kuweza kuwapeleka kule.
Ndio.
Simba ana mipango ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Kujaribu kutazama mwanzo wao kwenye ligi, michezo miwili, alama 6 kibindoni, ni mwanzo mzuri pia kwa Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni mapema sana, lakini so far so good. Safari ya Zoran na Simba Ilikuta inakwenda vizuri.
Suleiman Matola amekuwa ni mtu ambaye anasalimika sana haya mafagio yanapopita.
Ndio.
Hii ni takriban fagio la 6 Suleiman Matola anabaki kama kocha msaidizi.
Ndio.
Kwa nini Suleiman Matola anakuwa anabaki? Yaani kwa nini yeye wote wanaondolewa lakini yeye yumo?
Hao makocha wakuu hawajawahi kuja na Suleiman Matola. Makocha wakuu wote wanaokuja Simba wamemkuta Matola yuko pale. Lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao anayewajibika kwa matokeo yoyote huwa ni kocha mkuu. Leo hii Matola pamoja na kuwa na timu kwa muda mrefu kama msaidizi na kushinda mataji 4 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Matola hata siku moja hatakuja kujinasibu kwa watu kwamba aliwahi kutoa mataji 4 mfululizo na Simba, kwa sababu yeye alikuwa ni kocha msaidizi. Kwa hiyo sifa huwa zinakwenda kwa kocha mkuu, na yakija majanga yanapaswa pia kwenda kwa kocha mkuu.
Jioni ya leo.
Mguu pande.
Sawa, jana tuko tunaulizana hapa, kuna umuhimu wa kuweka wazi kipato chako kwa mwenza wako.
Ndio.
Whether ni mke wako au mpo kwenye mahusiano, kuna umuhimu huo. Jana tumesikiza maoni ya kila mtu mundani, leo tunakwenda mtaani kuwasikiza bwana wanasemaje mtaani.
Kwa majina anaitwa Kabonge Musa, natokea Ubungo hapa hapa Dar es Salaam. Nikizungumzia mada, cha kwanza tukianza na ndoa. Ndoa ni muunganiko baina ya watu wawili. Kama ni muunganiko baina ya watu wawili, na sisi Wakristo tunaamini watu wakishaunganika basi wanakuwa mwili mmoja, basi ni halali kwao wote kuweka vipato vyao wazi kati yao. Ni rahisi nyinyi kama wanandoa kufanya maendeleo. Ni rahisi nyinyi kama wanandoa kupanga mipango yenu ambayo mnaamini katika hiyo, basi maisha yenu yataweza kwenda sawa na kuweza kumudu familia zenu nyote kwa pamoja. Pia kitu kingine naweza nikazungumzia upande mwingine, kwa sababu muda mwingine watu wengine tunaona si sahihi kuweka wazi vipato vyetu kwa sababu pengine hatuaminiani. Ukiona kwenye ndoa hamuaminiani, basi si vizuri pia kuweka wazi kipato chako. Lakini tukiingia kwenye mustakabali wa dini, basi ni sahihi nyinyi nyote kuweka vipato vyenu wazi na kupanga mipango yenu kwa pamoja ambayo mnaamini katika hiyo mipango, basi mambo yanaweza yakaenda vizuri.
Mguu pande.
Kwa majina yangu naitwa Godfrey Jimson. Mimi kwa upande wangu nafikiri kitu ambacho ningekisema ni kwamba umuhimu upo wa mwenza wako kufahamu kipato anachokipata.
Mitaa mmeisikia ndugu zangu.
Mitaa imesikika vizuri Roman, na kama ambavyo nakumbuka jana nilichangia hapa kwamba mimi sina tatizo la kushare mshahara na mama mzungu, kwa sababu mshahara mimi huona kama mshahara ni kipato cha familia zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini ziko deals nyingine ambazo zinapatikana huku juu kwa juu. Kama mwanaume wakati mwingine lazima uwe na silaha za maangamizi.
Za siri.
Usije ukawa umekaa hivi mama kabisa anajua huyu shilingi 10 mfukoni hana.
Nikimkaba hapa amekwisha.
Ameondoka. Kwa hiyo kuna hizi ambazo zinaingia na kutoka ambazo sio rasmi, hizi zitabaki huku.
Ndio.
Lakini mshahara wa kwake bwana, lazima ufahamu kabisa.
Unajua, kama unataka kumwambia mtu mwambie, kama huwezi kumwambia mkaushie, kwa sababu mwisho wa siku kama baba ana deliver kila kitu, wewe unashukuru nini kuhusu kipato chenu au kuhusu mahitaji?
Kwa sababu ubaya wa hiyo, baba akifariki ghafla inakuwa shida kwa mama, sababu hajui aanzie wapi.
Na akifariki mama, kwani wapi ameandika anaanza kufa mwanaume?
Jioni ya leo.
Sawa bana, leo kwenye kuna habari gani, nataka twende nchini Afrika Kusini.
Ndio.
Eneo moja linaitwa Gauteng katika mji wa Johannesburg pale.
Gauteng.
Mimi najua ni mwenyeji kule Oscar.
Yebo. Sana uwanja wa nyumbani ule.
Moja maeneo ambayo wanasema kuna wimbi kubwa sana la wachungaji, eneo la Gauteng kuna wachungaji wengi sana ambao wako pale.
Ndio.
Na leo nimeona kuna taarifa ambayo imetoka ambayo imenishtusha kidogo. Huyu ni mmoja wa wachungaji ambaye ni maarufu sana pale Afrika Kusini, anaitwa Pastor Modley.
Ndio.
Sawa bwana, huyu bwana amekuwa akitoa huduma za maombi, huduma za masomo ya neno la Mungu na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa ni mwaka mmoja tokea amefariki. Na huyu bwana tokea amefariki hajazikwa mpaka leo hii tunavyozungumza.
Kwa nini hajazikwa?
Akati kabla hajafariki huyu mchungaji Modley aliwaahidi waumini wake kwamba atakapofariki atafufuka. Aliamini kwamba yeye bwana atakapo siku yake ya mwisho hapa duniani itakapotimia atarudi tena. Kwa hiyo akamwambia bwana, mnihifadhi kwa muda kwanza mpaka nitakapofufuka Ili niendelee na maisha mengine.
Aje tena kula kuku yani.
Sasa huyu bwana amekuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa sana kule. Tokea amefariki shughuli za misa zimekuwa zikifanywa na mke wake na watoto wake. Lakini kurasa zake za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook bado zinaendelea kutoa jumbe kama kawaida, bado zinaendelea kutoa maombi na zinatoa jumbe na maombi kama vile ni yeye mwenyewe anaandika.
Ndio. Kuna watu wana control huku.
Yes, lakini pia vipindi vyake vinaendelea kuonyeshwa kupitia vingamuzi mbalimbali na kupitia channel kubwa kabisa za kiimani kwa hapa Afrika. Sasa tatizo limekuwa kwamba huyu bwana atakaa huku kwa muda gani mpaka ambapo familia itaamua kumzika. Sasa mvutano uko hapo sababu familia hata kutangaza tu kwamba huyu bwana amefariki ilikuwa shida kidogo.
Iliwachukua muda kuweza kutoa taarifa.
Iliwachukua muda, hawakuwa transparent. Na baadhi ya wachungaji wanasema hii sio sawa kwa sababu huyu bwana ni mtu mkubwa, ameweka historia pale, ni mtu ambaye anaaminika kama ni mchungaji wa Mungu, tumpe heshima yake ya kumpumzisha kwa sababu ni mwaka mzima sasa hivi umepita.
Lakini mtu akishakuwa ametangulia mbele ya haki, jukumu la kumstiri linabaki sasa kwa nyie mlio hai, kwa sababu yeye shughuli yake ameshamaliza, ameumaliza mwendo yani.
Wanafamilia ndio. Ndio. Amemaliza mwendo anasema. Ndio.
Kwa sasa na nyie mkiendelea kubakia kwenye misingi ile ile, mtakuwa ni kama mnaumaliza mwendo wakati bado mna safari ndefu ya kuendelea kutembea kwenye maisha hapa duniani,
Na kuna baadhi ya wachungaji ambao wamekuwa wakiomba kwamba bwana huyu bwana azikwe, lakini wanasema wanashindwa kutimiza hilo kwa sababu familia pia inakataa.
kwamba atafufuka.
Familia sinamwambia ndio inaendesha shughuli sasa hivi pale kanisani, kwa wao wanasubiri afufuke.
Jioni ya leo.
Bana Roman, tuna maafisa habari hapa nyumbani Tanzania wamekuwa wakijizolea umaarufu mkubwa, na shughuli yao huwa inapatikana kwenye kutambulisha makocha, lakini pia kuna muda ambako wanatoa mkono wa kwaheri.
Ndio. Ndio.
Jioni ya leo tunaye afisa habari hapa. Unaweza ukatueleza kwa kifupi tu CV ya kocha mliye msajili?
Asante sana. Mimi nikiwa kama afisa habari bora kabisa duniani, mpaka nimeshika na iPad, ujue mimi ndo afisa habari bora. Sasa nataka niwaambie nafasi ya ukocha mkuu wa klabu yangu tulitangaza miezi miwili na watu waliotuma maombi walikuwa wengi.
Ndio.
Tumepokea maombi 700,000. Sijui unanielewa? 766,802. Hizo zote wazungu. Lakini makocha walioomba wazawa ni milioni 3.
Milioni 3 wazao.
Makocha wazawa tukaweka pembeni, tukaangalia lile jopo la makocha walioomba CV wa mbele. Katika hizo CV zote tukapata makocha bora 2000 ambao tukaona hawa tuwachuje. Tukachuja wakaingia katika 2000 wakapatikana 700. Tukachuja tena na chujo hili la nazi wakapatikana 200. Tukachuja tena na ungo, sasa hivi tukapepeta na ungo tukapata wawili. Hao wawili wakashindania CV ya FUFA, CAF na FIFA. Unanielewa?
Ndio.
Sasa tukampata mmoja. Huyu tulempata naweza nikasema anatupeleka kimataifa, atatupeleka nchi ya ahadi, na ikiwezekana soka letu itaenda mpaka mbinguni. Kama mlikuwa mjui nyinyi waandishi wa habari. Sasa nasema huyu kocha tulempata ndio kocha bora. Anajua mpira, anajua acrobatic, anajua kila kitu. Na mpaka anafundisha washangiliaji jinsi ya kushangilia. Huyo ndo kocha tulimtaka na CV zake zimekamilika, na anawaahidi mpira wetu utafika mbali na mshahara tuliomwahidi ni mkubwa mno kuliko mnavyofikiria. Sasa nataka niwaambie vilabu vingine, sisi klabu yetu haitofungwa, labda ifungwe na mahakama. Hatuwezi kufungwa na mtu yoyote.
Sasa miezi mitatu baadaye, baada ya kocha kuyazua.
Tumepata taarifa kwamba kocha mkuu mmemfukuza kazi katika kipindi tu cha muda mfupi. Una kipi cha kueleza mashabiki wa klabu yako?
Mimi nikiwa kama msemaji wa klabu ya Mchongo, kwanza naomba maiki zipungue. Toyo, sitaki. Tulikaa tukaona klabu yetu ni ndogo, lakini kama msemaji wa Mchongo ambaye najitolea hii kazi, nimekaa nimefikiria, tumefikia makubaliano pande zote mbili kati ya klabu, kocha, mkewe na mashabiki. Tukaona huyu kocha ni mzuri, ila kwenye kuvuta shisha, kwenye mpira hapana.
Mbona sauti imekuwa ya chini sana hizi dakika za majeruhi?
Ni mvuta shisha.
Ndio maana Ulaya mna kazi nyinyi.
Jioni ya leo. Na hili ni neno langu. Ni neno langu.
Jana umeleta tafrani mitandaoni jana.
Bana, leo nataka kuzungumza na watoto wa kike.
Ndio.
Nataka kuzungumza Na kina dada. Ikitokea umeitwa mahali popote,
Ndio
We mdada,
ikitokea umeitwa mahali na mtu yoyote,
we mdada,
ikitokea umeitwa hata na baba yako mzazi, ikitokea umeitwa na ex wako,
we mdada, we mdada,
ikitokea umeitwa na sponsor wako,
We mdada,
ikitokea umeitwa na mashosti zako,
we mdada,
usije ukakubali mdada hata siku moja ukaondoka bila kuwa na pesa kidogo kwenye handbag yako.
Hata tishu.
Usije ukakubali kutoka mdada unakwenda sehemu yoyote bila kuwa na pesa kidogo kwenye mkoba wako.
ndio
We mdada,
utakuja kufanywa kitu kibaya.
Kuna jela na guest.
Kuna watu yameshawakuta mambo mengi kwa kwenda bila hata shilingi 10 kwenye handbag.
makubwa
Usije ukatoka mdada ukaenda popote bila kuwa na pesa kidogo Kwenye handbag yako.
kwenye handbag yako. Kuna jela na guest.
Hilo ndio neno langu kwa leo kwa wadada. Usiende popote, weekend zinakuja, utafanywa kitu kibaya.
We mdada,
kama utatoka nyumbani na ukaenda mahali bila kuwa na pesa walau kidogo,
utapita reception bila kusalimia We mdada, utaingia na nguo utatoka kama unaenda kuoga.
kwenye mkoba wako.
Watu wana hasira we mdada.
Jioni ya leo.